Uchumi kuwa makini katika utoaji wa mikopo kwa wateja ili kupunguza kiwango cha mikopo inayopotea au kuchelewa kurejeshwa. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Akizungumza mjini Moshi katika mkutano mkuu wa 10 wa wanahisa wa Benki ya Uchumi, Dr. Shoo amesema iwapo mikopo haitarudishwa kwa wakati itaathiri uendeshaji wa benki kutokana na kipato kidogo walichonacho wanahisa.
Tunachofanya ni kuendelea kuwahamasisha hawa wanahisa, kuendelea kuwatia moyo. Unajua, hata kuanza tu kwenyewe kulihitaji imani, kuomba Benki Kuu iendelee kuzivumilia, kuendelea kuzilea hizi benki ndogo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Uchumi Wilson Ndesandjo amesema faida imeongezeka kutoka shilingi milioni 593 mwaka 2014 hadi kufikia shilingi milioni 633 mwaka 2015, ambayo ni ongezeko la asilimia 7.
Mikopo iliongezeka kutoka shilingi bilioni 12.2 hadi kufikia shilingi bilioni 14.7, sawa na asilimia 20.5.
Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.